Na mtazamaji, katika makala yetu ya leo tunaangazia uhifadhi wa viumbe hai katika mkoa wa Sichuan nchini China. Pata makala yetu ya Ifahamu China.
Hivi karibuni panda wawili walinaswa na kamera ya infrared katika eneo la Tangjiahe kwenye mbuga ya kitaifa ya panda huko Sichuan. Video iliyorekodiwa inaonyesha kwamba dubu huyo mdogo mwenye rangi nyeusi na nyeupe alipita kwenye kamera akimfuata panda. Kando na tukio hili, kamera zilizowekwa katika kituo cha uhifadhi cha Baixiongping hivi karibuni zimerekodi video 10 za panda siku chache zilizopita. Panda wamekuwepo duniani kwa angalau miaka milioni 8 na walikuwa kwenye orodha ya wanyama walio hatarini kutoweka, lakini kutokana na juhudi za miongo kadhaa za uhifadhi nchini China, sasa wameondolewa kwenye kategori hiyo. Kati ya mwezi Julai na Septemba huwa ni msimu wa kuzaliana kwa panda kwenye kituo cha utafiti cha wanyama hao kilichoko Chengdu, mji mkuu wa mkoa wa Sichuan. Kituo hiki cha utafiti hujishughulisha sana na kuokoa na kuendeleza vizazi vya wanyamapori walio hatarini kutoweka tangu mwaka 1980. Baada ya miongo 4 ya juhudi za kuendeleza kizazi cha panda kwa kutumia mbinu za kisayansi na asilia, familia ya panda katika hifadhi hiyo imeongezeka sana na sasa kuna panda 222. Hii ni idadi kubwa zaidi ya panda ulimwenguni katika hifadhi moja. Kituo cha utafiti katika hifadhi ya mazingira ya kitaifa ya Wolong pia kimepata mafanikio katika uhifadhi na ufugaji wa panda na kimefanikiwa kufuga zaidi ya panda 330 waliohifadhiwa. Idadi ya panda porini imeongezeka hadi 1387 kwa sasa katika jimbo hilo, huku ile ya waliofugwa ikiongezeka hadi 548. Na maeneo ya makazi pia yameongezeka hadi hekta milioni 2 kulingana na ripoti ya utawala wa mkoa wa Sichuan wa hifadhi ya kitaifa ya panda. Hivi sasa kuna zaidi ya spishi 1400 za wanyamapori katika jimbo hilo pekee, wakiwa ni asilimia 45 ya jumla ya wanyama kitaifa, wakishika nafasi ya pili nchini China. Miongoni mwao kuna spishi 63 za wanyamapori walio chini ya ulinzi wa kitaifa wa daraja la kwanza kama vile panda, tumbili wenye pua za rangi ya dhahabu na chui wa theluji. Aidha, kuna aina 240 za wanyamapori walio chini ya ulinzi wa kitaifa wa daraja la pili kama vile mbwa mwitu na aina 759 za ndege. Kando na hayo, makundi ya ndege wanaohama wamewasili Sichuan kwa ajili ya msimu wa baridi. Mbali na kuongezeka kwa idadi hiyo, baadhi ya ndege ambao huwa nadra kuonekana mkoani humo pia wamesafiri hadi eneo hilo ili kuishi huko kwa msimu wa baridi kali, jambo ambalo limewashangaza wakazi wengi wa eneo hilo. Katika jiji la Leshan, mazingira yaliyoboreshwa ya kiikolojia yamevutia ndege hawa wa kipekee wanaoelea juu ya mto Mingjiang na wananchi waliokuja kuwatazama wakiwaandalia chakula maalum.